Ili kumuunga Mheshimiwa Rais jitihada zake za nishati safi, wilaya ya Songea imeweka mkakati wa kuhakikisha kwamba makaa ya mawe yanayopatikana katika wilaya ya Songea yanatumika si tu kibiashara kwa maana ya kuongeza uchumi, lakini pia yanabadilisha maisha ya watu wa kawaida, kwa maana ya kwamba mwananchi wa kawaida anayatumia makaa ya mawe moja kwa moja kwa kupikia na kuzalisha nishati, na hivyo kurahisisha maisha yake, lakini vile vile kuokoa ukataji wa misitu ambao umekuwa ukiendelea kwa kasi kubwa sana. Tumeanza na magereza. Wilaya ya Songea ndio wilaya ya kwanza katika Tanzania kwa idara ya magereza kuanza kutumia makaa yetu ya mawe yanayopatikana hapa nchini kwa kuyazimua yale makaa ya mawe na kuzalisha nishati, kuwapikia wafungwa chakula chao. Kwa mfano, mwaka 2024, yote 2024, matumizi ya nishati kuni kwa siku moja, gereza la mahabusu, gereza kuu la mahabusu hapa Songea mjini limekuwa linatumia kila mwezi mmoja lilikuwa linatumia tani 15 za kuni. Yaani tulikuwa tunafyeka misitu na kuzalisha miti au tani 15. Kwa mwezi mmoja tunatumia tani 15. Hii ni hatari sana katika kufyeka misitu. Na kwa hiyo ingefika mahali misitu yote ingeweza kaisha. Sasa wilaya kwa kushirikiana na wadau mbalimbali tunapata makaa ya mawe ambayo yanapatikana hapa, na kwa kweli sio makaa ya mawe haswa, ni mavumbi au mabaki yanayotokana na makaa ya mawe. Wataalamu wanachanganya na udongo kitaalamu, alafu wakishachanganya na udongo tunapata mkaa wa kutosha wa kupikia vyakula. Tunataka sasa paka mamantilie wote waanze kutumia makaa ya mawe kwa ajili ya upikaji wa chakula. Mashule yote, taasisi za umma na magereza wameshaongoza njia hiyo. Hawapiki tena kwa kutumia mkaa wa miti au kuni, wanatumia makaa ya mawe. Mkaa ni mbadala sana katika kutunza mazingira, kwa sababu unatoa nishati ambayo ni safi, ambayo haina madhara katika mazingira yetu. Lakini vile vile kumekuwa na wakulima wengi sana wa tumbaku wameibuka. Tumbaku nalo ni zao ambalo la kimkakati katika Tanzania, na wilaya ya Songea ni moja ya wilaya zinazozalisha tumbaku kwa wingi. Tumeshaweka mkakati sasa, nao wataacha kabisa kukausha tumbaku ile ya mvuke kwa kutumia miti, tutaanza kutumia makaa ya mawe.